My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Hello, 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 hello guys, it's your boy ya VMJ ndani ya Van TV Media. Kwa sasa niko na jamaa hapa. Hebu nataka uelezee jamaa za kwangu kwa majina unajulikana kama nani?
Naitwa Dan, ama ukipenda Dan K Media pale YouTube.
Anaitwa Dan, hiyo jina la kwake ni Dan, alafu YouTube channel yake ni Dan K Media. Kwa sasa tunataka tuongelee ile kuna awards ya yenye imetokezea ni ya East African, yani wenye wana perform vizuri kwa hapa East Africa. Kuna awards imeteuliwa na kuna wamenemwa wasanii wa East Africas. Hapa wasanii wa East Africa Kenya tuli Nikita Kering amechukuliwa kama Mkenya, huyu ni dem. Alafu kumechukuliwa na Diamond kutoka Tanzania na Harmonize na Zuchu. Alafu Eddy Kenzo pia amechukuliwa hapo ni wa UG, sivyo? Sasa ndo tulikuwa tunataka kuulizane mbona Kenya wamechukua huyu Nikita wakamwacha Ommy Dimpoz. Kwa maoni yako unaonaje?
Kwa maoni yangu Nikita amefanya kazi mzuri. Amebrand muziki wetu hapa Kenya. But the thing is, Ommy Dimpoz huu msimu huu mwaka haja perform vizuri vile. Nikita ame outshine. Alafu kitu cha kwanza inafaa nimshukuru sana, congratulations to Nikita Kering for kwa kutuwakilisha sisi wa Kenya. So tunajua tuko kwa group ndio ni tight, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Meddy, kuna Eddy Kenzo, kuna Zuchu. Lakini tunamwombea tu Maulana, labda kwa uwezo wake atashinda.
Sasa kweli mimi naweza congratulate Nikita, huyo Nikita kwa kuchukuliwa hivyo, which means sasa hii hapa Kenya madems ndo wana shine sasa, ama ni vipi?
Mademu ngoma zao ziko juu. Ukiangalia Nikita ako sawa. Ukiangalia yule Nadia pia si mbaya. So I think muziki wa Kenya umeanza unakuwa na wasichana. Wanaume kidogo wanatuangusha, lakini tunajua they'll come along.
Na kulingana na hii vichagu venye wamechaguliwa hivi, tuseme kwa kureti kwako wewe umemuona vipi? Nani mwenye anaweza epuka vizuri kwa hawa huyu mambo na Diamond? Wewe angalia kama hapo Tanzania huyo Diamond na Zuchu. Wewe chakua umechukua ile brand hii ni ya Wasafi. Wale hao ni watu wa Wasafi, ma representative wa Wasafi. Diamond na Zuchu. Wewe unaonaje Nikita anaweza wa nini, anaweza wawini kweli hapo?
Hapo hata vita vitakuwa kati ya Diamond na Zuchu. Vita vitakuwa kati ya Diamond na Harmonize. Unajua Diamond kwa kuwa nominated, amekuwa nominated kwa hii ya inaitwa Best East African Artist of the Year. Na pia amenominatiwa kwa Best African Artist of the Year. So kuna vitengo viwili ya Diamond amenominatiwa. So kwa kunominatiwa kwa vitengo viwili hivyo inamaanisha Diamond ako juu. Automatically Diamond atashinda hivi hii nini. Lakini vita vitakuwa kati ya Diamond wa Wasafi na Harmonize wa Konde Gang. Yeah.
Hasa which means hapo Nikita, aki mimi najua penye mimi nasikia uchungu sana mwenye nilikuwa naona anaweza perform vizuri, yani mwenye angetuinua vizuri sana ni Ommy Dimpoz. Sasa sijui ni noma ilitokezea wapi.
Ommy Dimpoz huu mwaka haja shine vile, hajashamiri kama venye Nikita. Nikita amejaribu. Nikita Kering amejaribu sana, amejaribu sana huu muziki wa Kenya ameulea olea na ameukuza vizuri. Kama ni Ommy Dimpoz mwaka uliopita alijaribu jaribu kidogo, alafu ule mwingine kwa mambo na corona. So I think Nikita alideserve kuwa nominated.
Wacha sasa tuwache hiyo. Tumekuja na huyu jamaa wetu anataka UMP wa nini? Nani anaitwa Bahati. Huyu Bahati anataka UMP wa Mathare. Alafu kuna wimbo umetokezea wimbo hapo wa wenye ameimba wimbo na huyu mrembo wake Diana B.
Unaonaje hiyo relationship yao?
Uhusiano wao siwezi urate kwa saizi. It will take time. It will take time. It just need time, but tunajua wasanii mambo yao au masocialite, maceleb, tunajua huwa hawakai sana. Wataachana tu, wataachana, tunangojea. Kwanza huyu Diana Marua mimi namtaka sana huyo.
Sasa wewe angalia, unajua ndio maana nimekuuliza hii wimbo yenye ameimba manzeni kwa fire sana, yani umeshika zaidi, lakini ukiangalia venye umeufix huo wimbo, umevutia zaidi mpaka ukaangalia ile relationship yani imebondiwa vile. Wewe mwenyewe sasa umeniambia sasa unataka umeniambia hapo nilikuwa na kukatishia, ulikuwa umesema unamcrushia, umeanza kumcrushia huyu Diana nini?
Kitu kama hicho, okay, nani kwa real sense hawezi crushia Diana Marua? Diana ako sawa, Diana mtoto fine. But now the thing is, kwa huu wimbo wameimba wimbo mzuri, wimbo unavutia. I think bado wako kwa ile early stages ya marriage. Na early stages ya marriage inakuanga full of romance na full of romantic moves, full of happiness. Chenye aje tuombe tu, tuombe Maulana waendelee hivyo, but kwa maselebu huwa haiendi sana.
Ile ni ile kuenjoyana. Alafu Diamond mwenyewe sasa, Diamond venye tulikuwa tunasema Ommy Dimpoz, nini, Diamond sasa ameingia 1 million subscribers. Naweza mwambia nini?
Oh, Dan, anani Bahati.
Sorry, Bahati, huyu Bahati ameingia 1 million subscribers among top Kenyan. Ni wa pili, sijui kama kuna mwingine, lakini ni huyu ni wa pili kupata 1 million subscribers. Unaonelea vipi hapo?
This is a good move. Ni move poa kwa wasanii wa Kenya, inaonyesha muziki wa Kenya umeanza kukua. If we keep on supporting our local music, our local talents, our local artists, at least watafika kile kiwango. Nini damu nini, leo ni Bahati, kesho itakuwa mtu mwingine, kesho hiyo siku nyingine itakuwa ule mwingine. At least itakuwa inaonyesha nini muziki wetu ama talanta yetu inakuzwa. So let us stick to our local talents to support them. Let us support them.
So guys, drop your comment there kuhusu hii awards yenye imeteuliwa na wamechukua tu Mkenya wetu mmoja tu. Eh? Ama wewe drop comment tuelezee kuwa wametuonea ama nani amedeserve kuchukuliwa yeye mwenyewe. Wametuonea vipi ama wametuonea wakachukua Watanzania watatu, sisi wakatuchukulia tu only one. Hebu drop your comments hapo na utuelezee. Na pia utuelezee hii relationship ya Bahati na Diana. Kuna wimbo ametoa hapo ya Sweet Love, sio? Huu wimbo nataka drop hapo your comments zako utuelezee, je, huo wimbo umekugusa vipi na hiyo relationship ye unaiona vipi? Hapo niko na huyu Dan K, huyu Dan K Media ameanza kusema anataka anamcrushia sana huyu Diana Bahati. So niambie, anaweza kweli kumchukua huyo mtoto? Guys, neno la mwisho.
Neno la mwisho ni watu wa stick kwa local talents, wa subscribe kwa machannel za locals. Wa subscribe kwa Van TV, wa subscribe kwa Dan K Media, wa subscribe kwa Willy Paul, wa subscribe kwa Diamond, kwa anything Bahati.
Diamond, Bahati,
Wa subscribe kwa huyo Nikita Kering, wa support Kenyan music na Kenyan artists. So at least tutakuwa tunakuza talanta yetu sisi wenyewe. Tusiache watu wengine wa support music yetu, tusiache watu wengine wa support talanta za Wakenya wenzetu. Let us start by ourselves. We own it. Let us own the music. Let us own the industry. Let us own our artists. Tuki-own hivyo at least itakuwa it will be better. It will be a better move, it will be a better Kenya. Na tuta move forward vizuri.
So guys, we need more million subscribers among our artists. Eh? Bahati tayari ameshapata hiyo. Nini nataka, we need more million subscribers please. So let us meet in the next video guys. Bye bye.